Shalom, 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 shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakualika tena kwenye darasa la kiroho. Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe rafiki, mwambie tayari mwalimu yuko hewani muda huu. Tunapata maarifa ya kiroho. Haleluya, haleluya. Mkaribishe ndugu yako, tumia dakika moja. Kusanyika kama kikundi cha marafiki, kukusanyika kama familia. Ongeza sauti ya redio yako, ongeza sauti ili watu wapate maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Somo kuu ni itambue na ikomboe nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Acha nikamwalike Roho Mtakatifu kwa ajili ya kipindi akatuongoze vyema. Baba, katika jina lenye nguvu na mamlaka la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakushukuru kwa kila jambo, Mfalme Yesu Kristo, na isi damu yako ikaoshe kipindi na kuitakasa kipindi chetu, Mfalme. Ee Yesu, tufungue akili zetu na kujaza maarifa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Somo kuu ni itambue nafsi yako na ikomboe katika ulimwengu wa roho. Nafsi yako ndo injini ya maisha yako. Nafsi yako ndo imebeba mustakabali wa maisha yako. Nafsi yako wengine wanasema ni nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani au adui akitaka kumharibia mtu anadili na nafsi, anadili na nafsi yako kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ili udhibitiwe inaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Jambo lolote ili kupate linaanzia kwenye ulimwengu wa roho, na ulimwengu wako wa roho kuna nafsi, na kwenye nafsi yako kuna vitu kadha wa kadha. Jinsi ulivyo kwa jinsi ya mwili na nafsi yako ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Kwenye uchambuzi wa nafsi bila shaka tulipita pamoja, kama unanifuatia vyema. Bwana Yesu asifiwe. Sorry. Leo bado tunaendelea kuangalia kipengele au portion mojawapo ambayo inaunda nafsi yako na tunaikomboa. Nafsi yako imesheheni vitu kadha wa kadha ambavyo vitakusaidia katika maisha yako, ambavyo vinatakiwa vishiriki ili kukuletea mafanikio katika maisha yako, mafanikio katika jambo moja ama jingine unalolifanya. Haleluya. Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo tumesha kuangalia vinavyounda nafsi yako, lakini tunaendelea na jambo moja ambalo ni macho na masikio ya nafsi yako, au macho na masikio yako ya kiroho. Roho yako ni nafsi. Haleluya. Macho na masikio yako ya kiroho. Kwa hiyo leo tunadili na ukombozi wa macho na masikio ya nafsi yako. Tunaendelea. Bila shaka kama wewe ni mwanafunzi mzuri, leo itakuwa ni siku kama ya sita au itakuwa ni awamu ya sita. Tunafuatilia, tunachambua, tunapata maarifa kuhusu macho yako ya kiroho na masikio yako ya kiroho na tunakomboa. Itakuwa ni awamu kama ya sita kama ni mfuatiliaji mzuri. Haleluya. Fahamu kwamba nafsi yako ina macho na masikio. Ni kipengele mojawapo kinachounda nafsi yako, macho na masikio. Kwa hiyo ukiibiwa macho, ujue mwili wako unakuwa umeharibika, au mambo yako yanakuwa hayaendi, au masikio, au adui ili akuvamie, mlango wa kwanza ni macho. Pepo ili aingie kwako, lango la macho linahusika, lango la masikio linahusika. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alimuona mwanamke anaoga, macho yalihusika kukaribisha pepo la uzinzi, akaenda kazini na yule mwanamke, mke wa mjeshi. Kwa hiyo macho yasipokombolewa, utashangaa wakikutegea uzinzi au wakikutegea uzinzi kupitia mwanamke au mwanaume, utashangaa macho yanakuponza. Ni kwa sababu gani? Hayajakombolewa. Hujakombolewa portion ya macho kwenye ulimwengu wa roho. Mengine uko vizuri, mengine una bidii, ila sasa kipengele kimoja kinakuangusha. Unaweza ukawa sawa, ni mtumishi, ni una hela, una nini, unaheshimika, lakini sasa macho yako hayajakombolewa, yanakuponza kama Daudi. Unaona, unakiona lile jambo la ukahaba unaliona, ila sasa kama hujakombolewa unavutiwa nalo, unaenda kuzini. Bwana Yesu asifiwe. Unachokisikia, unaangalia video za utupu kupitia macho yako, unazingatia, unasikiliza vitu ambavyo havifai, masikio yako yanaruhusu, mapepo yanaingia, unakuwa mateka. Mengine umeheshimika, ila sasa unashangaa adui kashaingilia kupitia masikio au kupitia macho. Mfano ni Daudi. Haleluya. Aliingia kwenye uzinzi baada ya kumwona mtu yuko uchi. Ni kwa sababu gani? Ukimwona tu usimzingatie, usimtazame. Kuna tofauti kati ya kuona na kutazama. Ukimwona tu usimzingatie. Sasa Daudi alimwona yuko anaoga kule, yuko uchi, akamtazama, yaani akamzingatia. Tayari tamaa ishaingilia kupitia macho. Haleluya. Inahitaji ukombozi wa macho na masikio ya kiroho. Haleluya. Nuru ya Yesu ikamulike kwenye macho yako, yakakombolewe. Macho yako yakakombolewe na damu ya Yesu. Haleluya. Hebu twende mbele hapo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 7, sura ya 9, sorry, mstari wa 7 mpaka wa 8. Tuangalie Sauli alipokutana na Yesu. Ehe. Haleluya. Anasema na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakaisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono, wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu aoni, ali wala hanywi. Bwana Yesu asifiwe. Aliona nuru ya Yesu, alikutana na Yesu. Ana ajenda ya kwenda kuangamiza walokole, watu wa njia ile, wainjilisti. Ana ajenda ya kwenda kuangamiza wale wafuasi wa Yesu. Ana ajenda ile. Bwana Yesu asifiwe. Amefungwa kwenye hiyo ajenda, amefungwa kwenye huo mkataba wa kwenda kuangamiza kanisa na wafuasi wa Yesu. Anakutana na Yesu, nuru inamulika, macho yake yanafumbulika, yanafumbuka. Kuna mambo ambayo uyaoni kwa sababu gani? Macho yako yamefungwa na wachawi. Uoni baraka zako, macho yako yamefungwa na wachawi. Unaona mambo lakini uyazingatii. Kwa sababu gani? Macho yako yamefumbwa. Au unaliona jambo ni la kawaida, unalichukulia ni kawaida, kumbe macho yako yamefungwa. Haleluya. Tunapoomba ukombozi wa macho, tutaanza kuona mambo ambayo yalikuwa yamefichika, tunaanza kuyaona. Tunapomaliza ukombozi, kuna vitu ulikuwa uvioni, utaanza kuviona. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Mstari wa 40. Jump mbele hapo kwenye mstari wa 40. Anasema Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Tabita amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Amekufa kabisa. Ila sasa Petro akamwombea akafunguliwa macho. Ina maana akifufuka kule asipokuwa na macho hataona fursa, hataona. Kwa hiyo unapotoka kwenye mauti, unapotoka kwenye dhambi, unatakiwa ufunguliwe macho uone njia ikupasayo kuenenda. Usipofunguliwa macho njia uzioni. Na neno la Mungu ni taa ya miguu yako. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo ukiwa na neno ndani yako, ukiwa na neno ndani yako, unakuwa umefunguliwa macho, maana jicho lako la tatu ni neno, linakuwa ni taa, linakumulikia, pita hapa mwanangu, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Hauongozi tena na mapepo wala dhambi na maovu. Unakuwa unaongozwa na neno la Mungu. Neno la Mungu likikujia kama hivi tunakuletea neno la Mungu, ulizingatie, ndio taa, ndio kufunguliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ya 26 15 mpaka 27. Haleluya.
Matendo ya Mitume ile sura ya 26 mstari wa 15 mpaka 27, anasema hivi: nami nikasema, wewe u nani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo najidhihirisha kwako, nikakuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Yaani mtumishi wa Mungu anapewa maelekezo ili awafumbue watu macho. Huyu ni Sauli, anapewa maelekezo ili aende akamtumikie Yesu akawafumbue watu macho. Ni sawa, unaona, una macho, unaona hiki, hii ni miti, unaona nini na nini na nini, lakini macho yako ya kwenye ulimwengu wa roho yanatumikishwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona huko sahihi, kumbe si sahihi. Unaona umefika, kumbe hujafika. Mtumishi wa Mungu ni jicho la kanisa, ni jicho la wanadamu, ni nuru ya ulimwengu. Huyu Sauli anapewa maelekezo au akawe nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mitandao kuna giza, wewe unatakiwa uingie utie nuru. Kwenye mtaa kuna giza, wewe unatakiwa uingie utie nuru. Kwenye familia kuna giza, mizimu, wewe unatakiwa uingie utie nuru ya Yesu. Kwenye ajira kuna giza, unatakiwa uingie utie nuru ya Yesu. Kwenye vyama mbalimbali, kwenye dini mbalimbali, kuna giza, wewe mtumishi wa Mungu unapewa maelekezo ukatie nuru. Kwenye jamii yako, kwenye kabila lako kuna giza, kwenye taifa lako kuna giza, kwenye jamii yako kuna giza, kwenye dunia kuna giza. Wewe Yesu anakutia maelekezo ukatie nuru. Sauli anapewa maelekezo akatie nuru. Anasema nikakuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao. Unatuma kwa mataifa uwafumbue macho wakaone, macho ya kiroho, macho ya nafsi. Haleluya! Mimi nakutia nuru ukaone na kufanya ugundue kwamba kwenye nafsi yako una macho ya kiroho na masikio. Yakikamatwa na wachawi huoni fursa, huoni mpenyo. Masikio yako yakitumiwa na shetani umsikii Mungu. Ya kimungu yasikia, dunia unayasikia. Yanayohusiana na dhambi unayazingatia na kuyatekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Na kufungua macho uweze kutambua, aha, huyu ni nabii wa uongo, huyu nabii wa kweli, huyu ananipotosha, huyu ananikengeusha, huyu ananitia katika kweli. Mpaka uwe na maarifa, mpaka ufunguliwe macho na masikio, la sivyo hali ni mbaya. Ehe, wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru. Ehe, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo, e Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopata na kutubu kwao. Kwa sababu hayo Wayahudi wakanikamata ndani ya hekalu, wakajaribu kuniua. Basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo hivi nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno ila yale ambayo manabii na Musa waliyasema kwamba yatakuwa.